Leo tunakwenda kuishuhudia mechi nyingine tena ya ligi kuu ya NBC mara baada ya muda mfupi kidogo kusimama kwa ligi ya NBC. Hatimaye leo tarehe 6 mwezi wa 6 tunakwenda kushuhudia mwendelezo wa ligi ya NBC katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi ni katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine tena wa 29 kwa upande wa Simba Sports ambapo anamkaribisha Polisi Tanzania katika mchezo huu wa leo. Simba ipo katika nafasi ya pili, lakini Polisi Tanzania hali si shwari na pengine anahitaji huruma za mnyama Simba katika mchezo wa leo. Karibu tuzungumze na mmoja wa mashabiki ambao wapo katika uwanja huu kuitazama mechi hiyo na mechi hizi za kumalizia ligi kuu ya NBC. Mimi ni Zaina Muhammad, karibu. Mzee wangu, shikamoo.
Maraba.
Kwema?
Ah, kwema.
Vipi hali ya hewa leo, kama mabadiliko kidogo?
Hali ya hewa badiliko ndio mipango ya Mwenyezi Mungu hiyo. Siku Mungu analeta mvua, siku jua, na maana Mungu hana lawama.
Hana lawama.
Hana lawama.
Lakini hali ya hewa inaruhusu kwa mchezo wa leo.
Hali ya hewa inaruhusu kwa mchezo wa leo.
Karibu sasa tuuangazie mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha timu mbili, Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sport.
Mimi kwanza kwa jina naitwa Saidi Musko Ngoma Ngumu, na nazungumza kwamba leo mchezo wa leo wa Simba Sports na Polisi Tanzania ni mchezo kama michezo mingine, na sisi kama Simba mchezo wa leo tunahakikisha kabisa tunaingia kamili, tunaingia totally kabisa kuhakikisha kuwakabili Polisi Tanzania. Simba ni timu ya mpira. Simba sio timu ya kufikiria kwamba labda watu waachiwe au vipi. Kwa kweli staili hiyo Simba Sports hakuna, lakini sisi tumeingia kama Simba leo kwa kuhakikisha kazi moja tu, kuja kutaka pointi tatu. Hatutojali kwamba Polisi Tanzania wako wapi, hatutojali Polisi Tanzania wana hali gani. Kwa hiyo Simba kama Simba leo tumekuja Chamazi Complex hapa kwa ajili ya kupambana na kuhakikisha kupata pointi tatu.
Ukiangalia walipo Polisi Tanzania na mlipo Simba, na sasa hivi hamna cha kugombania tena, ligi tayari inaelekea ukingoni, bingwa ameshajulikana. Pengine kunakuwa na huruma yoyote au mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu Polisi tu wanahitaji alama tatu na wao?
Hapana, sisi hatuna huruma na timu yoyote, sio Polisi tu. Yoyote yule ambaye atakaingia kwetu sisi wajibu wetu ni kupata pointi tatu kama nilivyosema awali.
Mchezo utakuwa mgumu pengine?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ni mpira na Polisi wanahitaji kushuka daraja, kwa hiyo watapambana kuhakikisha wajinasue katika nafasi ambayo kuwepo. Lakini na sisi pia tutahakikisha tunapambana, kama hali aliyokuwa nayo mbaya, sisi tutaitia ubaya zaidi.
Mnakuitia ubaya zaidi.
Zaidi, zaidi, zaidi.
Mnyama Simba hana huruma na
Simba huwa hana huruma, na Simba kama unavyojua polini, Simba yeye kazi yake ni kuwinda. Kwa hiyo kinachokuja mbele yetu sisi huwa hatukiachi.
Kwa namna ambavyo sasa hivi ligi ipo, mnamkosa mchezaji wenu Clatous Chota Chama, lakini pia Sadio Kanouté. Chama anatumikia adhabu ambayo aliipata. Pengine patakuwepo na pengo lolote katika mchezo leo?
Kwa kukosa Chama kwamba Simba kusababishi kuwa na pengo, kwa sababu Chama ameshawahi kukosa mechi ambazo katika katikati ya ligi na Simba ilicheza na ikapata mafanikio. Kwa hiyo kukosa kwa Chama manake Simba sio Chama na Simba sio Kanouté. Kwa hiyo kutokosa watu sio watu kwa sababu Simba iweze kulegea au Simba iweze kutokuonyesha michezo uliokuwa mzuri. Simba itacheza mchezo ambao ulikuwa mzuri na Simba itapambana na itafanya kila hali ambayo itavyokuwa kuhakikisha anapata pointi tatu dhidi ya Polisi Tanzania.
Moja ya jambo ambalo limetokea jana ni kuagwa kwa Augustine Okrah, mchezaji ambaye alisajiliwa Simba msimu uliopita na ametumikia mkataba wake kwa takriban mwaka mmoja, lakini sasa mmemuaga. Waona lipi la kuzungumza kwa mchezaji huyu ambaye aliitumikia Simba lakini majeraha tu yakamweka nje kwa muda?
Mchezo wa mpira ni mchezo, ni mashindano. Kwa hiyo lolote kwa mchezaji linaweza kutokea. Okrah alikuja Simba, ni mchezaji mzuri, ameingia kama anavyosema, amepata injury. Kwa hiyo amekaa ndani, ametumikia Simba ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kuondoka kwake Okrah tunasema kwamba ndio maana Simba imetoa kheri, imetoa shukurani sana na imempa mkono wa kwaheri na kwa dhati kabisa. Kwa hiyo sisi tunasema tunamtakia kila laheri Okrah endapo, na Simba inatoa shukurani na inatoa baraka zote pale alipoko.
Nikushukuru sana mzee.
Asante sana mama.